Waraibu wa pombe wamegeukia mitandao ya kijamii ili kuepuka mtego wa kipima ulevi. Kwa mfano, kwenye mtandao wa Facebook kuna ukumbi huu ambao umepewa jina Alcoblow Watch. Unapofungua jumbe ambazo zipo zinaashiria kuwa ni jukwaa linalotumiwa na wengi kuwafahamisha wenzao barabara za kuepuka. Sababu, polisi wamepiga kambi kwenye barabara hizo huku wakiwa wamejihami na kifaa cha kupima kiwango cha ulevi. Mfano, ujumbe huu unaosema wako Westlands Roundabout ukipita Galileo, wako kama askari milioni. Ujumbe mwingine wasema barabara za Thika, Waiyaki Way, Uhuru na Lang'ata ziko sawa, asante kwa kutupasha. Mwingine anauliza, mmesikia habari za Alcoblow leo? Tafadhali tufahamishe tuepuke kulipa hongo. Mtandao wa Twitter pia haujaachwa nyuma. Chini ya kitandazi Alcoblow, habari zinaenezwa kuhusu ni wapi na wapi ambako polisi wameweka mtego. Kwa mfano ujumbe huu, nasikia wako karibu na kituo cha polisi cha Kabete. Mwingine anauliza, je, barabara ya James Gichuru iko sawa? Na mwingine anasema Ngong Road Mbagathi iko sawa. Kufikia sasa zaidi ya watu 50 wamenaswa na kushtakiwa mahakamani kwa kupatikana wakiendesha magari yao wakiwa walevi, wengi wakinaswa msimu huu wa Krismasi ambao una historia ya ongezeko la ajali za barabarani zinazosababishwa haswa na wanaoendesha magari wakiwa wamepiga mtindi kupindukia. Mwenendo huu wa Wakenya umeshutumiwa vikali na wanaosema unahujumu vita vya kupambana na jinamizi la ajali barabarani ambalo mwaka huu pekee limepokonya maisha ya zaidi ya Wakenya 3,000. Kuendesha gari ukiwa mlevi kunavutia faini ya hadi shilingi 100,000 au kifungo cha miezi 3. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.